Kuja UDOM pale Dodoma, akiwa pale UDOM siku moja akanipigia simu. Akaniambia, "Dadi, uko wapi?" Nikamwambia niko Dodoma, nimekuja kwa kongamano. Akaniambia natamani nikuone, nikutambulishe mchumba wangu. Nikamwambia njoo naye. Akaja na kijana mmoja. Alipokuja na huyo kijana, kwanza akamweka nje eneo la mbali kidogo, lakini namuona chini ya mti mahali. Alafu mimi nimesimama na huyu binti. Nasema, "He, ndio yupi?" Akasema ni yule pale amesimama. Nikamwambia yule sio binadamu. Nikimwangalia namwambia sio mtu yule. Akaniambia ni mwanadamu, tena tunaswali naye kanisa moja. Sitaki niliseme hilo kanisa. Akaniambia tena tunakaa naye na ni mwimbaji. Nikamwambia sio mtu. Nikamuuliza neno lingine, umeshalala naye kwenye zinaa? Akasema ndiyo dadi. Nikamwambia kwisha. Nikamwambia, namwambia hapo hapo, nenda hata usiku huu katafute mwenyewe zabibu, tafuta chapati hata kama bila pasta. Kula, mwambie Yesu, hii ni damu yako, naomba niondoe na huyu mtu. Dada alinidharau. Nikamwambia muite yule kijana, mwambie aje hapo, nitakwambia sio yeye, sio binadamu. Kijana akaja, very humble, katulia kimya. Nikamwambia ujambo, akamwambia si jambo, shikamoo, maraba. Mwambie huyu dada, wewe ni nani? Mwambie kama wewe ni mtu au sio mtu. Akamwambia mimi sio mtu. Wewe ni nani? Mimi ni moja katika viumbe vya rohoni. Umekuja kufanya nini kwa huyu msichana? Nimekuja kumuua. Na nimwambia huyu dada, huyu amekuja kukua. Dada kama wazania ni utani. Usiku huo huo dada alizarau, kaumwa kichwa, asubuhi hajafika kafa. Tukamzika Arusha. Ndugu zangu, jihadharini. Nyie wanaume mnaopenda dogodogo, jiulize swali kwanza. Unaenda kufanya nini huko? Jiulize. Nyie wasichana mnaopewa kupewa pewa vitu, mnaopenda kupewa vitu, unafikiri huyo mwanamume anakupenda? Jiulize tena. Kwa nini asitake harusi kuja kanisani? Anataka mapema muende naye mahali. Utaleta kesi kwa baba yako, baba yako na mama yako watapata ugomvi.